Jambo, naitwa Wanyasa. Leo nataka ni tuzungumze kwa nini Waafrika tupendane. Ndo somo tupasha tujifunze yani kwa siku ya leo. Kwa nini Waafrika tupendane? Yeah. Unajua kutaka ni Waafrika tusipendane ni kitu kinye hatupashi kuangalia tu hivi na macho na tukapata kuelewa, ama kuangalia kwa hali yetu ya leo na tukaelewa kama kwa sababu gani hatupendani. Hapana. Kwa tatu tujue kama hatupendani ni vitu vinye tunapaswa kutafuta kuanzia kuhistori, kuanzia kwa hadisi, yani ni vitu vya zamani ndo kunye hiyo tatizo lilikuya ya kufanya tusipendane. Unakutana maanake zamani wa Afrika tulikuwa na upendo kwanza, unaona, kabla mzungu hajakuja Afrika, Mwarabu na yeye hajakuja Afrika, wa Afrika tulikuwa na upendo, tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunasaidizana bila kuchagua eti huyu ni wa kabila fulani ama huyu ni rafiki yangu sio rafiki yangu. Maki wa Afrika tulikuwa na upendo. Ule upendo ulikuwa kwa sisi wote wa Afrika. Na kama palikuwa mavita, ilikuwa makero mavita vidogo vidogo, watu wanapigana, baadaye watu wanaikala chini wanaongea, wanachangia kama ni pombe, wanachinja kama ni kitu gani, wanarudia tena kuishi tena kwa pamoja. Ni vitu vyenye vilikuwa sio tu Afrika na mwazi kote kulikuwa make kwa upendo fulani fasi yote. Sasa tatizo ilianzia wapi? Kutaka ni Waafrika tusipendane, tuanze kuchukiana. Tatizo ilianza kipindi ambacho mzungu amefika Afrika. Sasa mzungu alifika Afrika ndo alikuja make kuharibu vitu vingi na kupoteza vitu vingi na kupoteza kabisa na lugha za watu wengine. Kawaida historia yetu sisi wa Afrika, sisi tuna miaka 6259. Yaani huu mwaka Afrika inaeneza miaka 6259. Wako wengi hawajui hicho kitu. Ni kweli watu wengi hawajui mwaka umie Afrika inafikisha. Yaani nikisema hivyo ninazungumza civilization, yani civilization ya Afrika inamaliza miaka 6000 na vitu. Civilization ya wazungu ina miaka 2222, ndio mwaka wenyewe tuko ndani kwa wazungu. Miaka elfu mbili mia, sorry, miaka 2022 ndio mwaka wa wazungu. 2022 ndio mwaka wa wazungu. Mwaka wa Wachina uko mwaka wa 1800 na vitu. Unaona? Sasa ukiangalia miaka ya mataifa yote, sisi wa Afrika ndo tuna miaka mingi kushinda zingine taifa zote. Unaona? Sasa tulipoteza hicho kitu kwa sababu wazungu wameingia Afrika. Kipindi kile zamani Afrika ilikuwa ni Kemet, yani ilikuwa ni ngambo ya Egypt. Kemet ndio ilikuwa mji mkubwa wa Afrika. Ndio ilikuwa mji mkubwa, tunatawala maana yake fasi yote, tunatawala wa China, wazungu kupitia mji wetu mkubwa wa Kemet, leo inaitwa Egypt. Tulikuwa vizuri, tulikuwa sawa, tulikuwa na upendo, tulikuwa tunapeleka dunia katika amani, kusikilizana vitu vyote. Sasa mzungu alikuja Afrika akafanya vita, wakachukua ile sehemu, Waarabu ndo wakachukua ile sehemu. Kwa hivi hivi Waarabu ndo wanaishi zile sehemu za Egypt, Mamaroke, vya hivyo hivyo na hivyo. Wazungu wakaendelea kututawala, wakataka kwanza waingize dini mu Afrika. Hapo ndo kwenye matatizo ilianzia kwanza hapo. Wamoja Waarabu wanakuja wanasema we mwe inabidi mkuwe Waislamu, wengine mwe inabidi mkuwe Wakristo. Wababu zetu walipigana, sio kusema eti walikala kimya wakavipokea vitu kama gisi sisi tunavipokea leo. Babu zetu walivikatala kwa sababu walisema ni vitu haiwezekani. Ule Mungu anabatuma mwei, kwa nini asije kutuona sie? Mwe tunabayua aye tule Mungu ataka kupitia kwenu. Tena angalia kisi mnakuya, mko mnaua watu, mnauzisha watu, mnafanya machafuko mengi sana. Ule Mungu ule ni Mungu gani mie anakia kubatuma vya vile? Ilikuwa ni vita kubwa, ilikuwa ni vita kubwa kwa watu wenye ambao sijui wanajua historia wanaweza wakavizungumza. Ilikuwa ni vita kubwa ambayo ilipitikanaka Mwisho wazungu wakabadilisha mtindo, wazungu na Waarabu wakafanya aje? Wakaanza kuendea watoto wadogo, wanaona watu wakubwa inashindikana, inakuwa vigumu sana. Wakaanza kuendea watoto wadogo, wakaambia tutawajengea masomo, mwanze kusoma. Sasa mtasoma, mtajua kusoma mavitu, mtajua kuelewa vitu, mtakuwa na maisha mazuri, mtaishi kama mnyumba ya aje, mtakia Bulaya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hapo ndo kwenye wazungu wakaweza sasa. Watoto wanaingia kusoma kule kwa masomo, jua wenye walianza masistema ya masomo ilikuwa ni Katoliki. Kwa masomo inabidi kwanza usali. Wanasali kwanza. Kwa masomo wanasoma mambo ya Bikira Maria, sijui Yesu alikufa kwa dhambi zako hivi na hivi, yatakiwa kuwa mpole, mtu akikupia kofi hapa hivi unateka na lingine huku, mtu akikudhulumu wewe unaitika tu, vinaenda tu, Mungu yeye peke ndo atamjije, wewe hauwezi ukajije mtu, ukitaka kumjije utafanya dhambi hivi na hivi. Watoto wakafanya nini? Wakawaregeza, wakawaregeza, wanakuwa wapole, watulivu, watu wa kuvumilia na kuona. Ndio kisi wakaanza hivyo. Waarabu na hivyo ndio kisi wanafundisha watu hapo. Dini ya Kiislamu ni kunyenyekea, kujishusha hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Basi sasa watoto wanakuwa mtama yake wanaanza kufanya yani waishi kama gisi, yani watoto wazuri ambao walisoma. Uko naona mzungu anakuwa anaangalia huyu yuko na akili, huyu anatuelewa vizuri sana huyu. Yani anakuja kusoma kama kawaida, masomo anaweza vile vile hivi. Gisi wewe unasoma vizuri na unaweza, tunakupatia utawala, utatawala kwa mfano kijiji fulani. Wewe kwa gisi umesoma, unaweza hivi, uko na akili, tunakupatia kampuni fulani, wewe ndio utasimamia watu hawa. Uko naona? Wakatugabula hivyo. Vyama vya politiki vikakuja na wenyewe. Sijui chama cha politiki hiki na chama cha hiki cha politiki hivi na hivi na hivi, watu wako maana yake wanagawanyika hivyo. Sasa mzungu anakuwa anafanya hayo. Anakuwa anatumikisha maana yake bale banye banamsikiliza, banye banamuelewa, bale banye kila kitu mbele ya mzungu, ndio mzee, ndio chef, ndio chef, ndio chef. Ndio banye anakuwa anatumikisha kwa faida yake ye mzungu. Sasa chuki ikaanza kuwa hapo hivyo. Watu wenye wanaona kama huyu mzungu anatudanganya. Yeye kuna anapeleka vitu vyote, anafanya vile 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 hivi. Haitawezekana. Unaona? Itakuwa baki ni vita. Tumfukuze mzungu, wanasema mfukuze mzungu, au weusi wengine wanakataa tumfukuze mzungu. Bila yeye, angalia, hatuwezi kuwa na magari, hatuwezi kuwa hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Chuki na upendo maana yake vikatawala. Waafrika mtaa maana yake tunakuwa hatupendani. Tunakuwa na imani tofauti. Tulikuwa vizuri zamani, hatukuwa na wezi. Ukitaka kuoa, ewana wazazi watakuchangia, utaoa. Haitakuwa eti ni vitu vya hatari, ni mapesa mingi sana, masherehe mingi mingi. Kuoa make ni sherehe ya kawaida. Wa ndugu, wa rafiki watakia na pombe, wazazi wa huyu watataka kama ni chakula. Ilikuwa make vitu vya kawaida, vitu vizuri, watu wanaishi vizuri, hakuna wezi. Ukiiba ewana wanajua kisi watakuadhibu kabisa. Yani makasho sasa kufunga watu haikukua kabisa kama gisi leo unaona watu wengi wako wanafungwa, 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 wanafungwa. Zamani vitu havikukua. Yote na shama watu wa zamani walikuwa wanaishi vizuri na adabu na heshima. Mwanaume alikuwa anaoa kipindi cha kuoa kikifika, na mwanamke anaolewa kama wakati wa kuolewa ukifika, ewana wanampatia bwana, ewana, yani utaishi na huyu, chakula, kila kitu. Watu walikuwa wanaishi vizuri sana. Tulikuwa tutegemea wazungu tu tuishi. Sasa vita inakuya sasa. Pamoja kwa upande wa mzungu, wengine tuko upande sisi wa Afrika. Inakuwa ni vita vita. Sema mzungu atakuja, nataka wanaume kama ni ngapi? Inabidi niwapeleke kule Amerika kule. Utamake mtu mweusi ndio anasaidia mzungu kwa kukamata ndugu zake anawauzisha. Uko naona? Watasema oh, wewe inabidi uangalie kama watasali au kama wasali. Umeangalia kusali unamsema tunamwadhibu. Mtu mweusi anakuwa anachangia, yani anakuwa anachongea mweusi mwenzake wa Arabu. Uko naona? Hapo chuki inakuwa Vitu vinatawala. Sasa gisi miaka inaenda ndo gisi watoto wanaenda wanaingia mu masomo, watu wanazala watoto wote kwenda wanapitia pitia mu masomo, wanapitia pitia mu masomo ile kwenda wanasoma elimu yenye wako wanasoma kule, unakutana maana yake wengine wengi wanasoma ni lugha tu, kama Kongo unakutana maana yake watu wengi wanasoma ni Kifaransa. Yaani ukijua kusoma Kifaransa kizuri tu basi, yani ulisoma, yani uko na akili, unaona uko na akili kama ukijua kusoma Kifaransa vizuri. Sasa unakutana maana yake watu sasa walikuwa hivyo Makatoliki, Katoliki, Katoliki, watu ndio wanakuwa wabovu, maadabu mingi zenye za yani hata kama wakimuonea vya hivyo vitu yenye havikukua, unaona. Juu zamani wana kama mtu akifanya kitu hakiko sawa, yani Waafrika wanamwadhibu. Sasa inakuwa oh, hapana, mwa msiko mnaadhibu tena hivi na hivi, itakiwa nini serikali? Msiko mnafanya kitu hata kimoya. Ukifanya kitu hivi na hivi na hivi ni dhambi, hivi na hivi, oh, itakuwa utaenda kwa shetani. Taifa inakuwa yani taifa la watu wabovu. Wale wenye kuelewa lugha za wazungu, wale walitumika na wazungu na wenyewe wanaruhusiwa kufungula masomo. Masomo zinakuwa ndio unasikia ni ma private school, masomo za watu sasa. Na zenyewe kwa taka wafundishe, natakiwa ni wafundishe kufuatana makina programu ya mzungu. Uko naona? Zile masomo azifundishi historia yetu. Kwa sababu wako wengi, mimi najua hata wengi wataangalia video, wako wengi hawajui kama Afrika na miaka 6,000 na vitu ya civilization. Watu wengi Afrika hawajui kama Afrika iliwahi kutawala dunia nzima. Tulitawala wazungu, tulitawala wa China. Na manani ziko hapa hivi mapiramide zenye Waafrika wamejenga hapa China. Unaona vitu ambavyo watu wanafichika. Tuliwahi kuwa watu wakubwa sana. Zile elimu zote zile wazungu wamezifichika. Sasa wanazifichika, yani wanatuacha tusome make vitu vinye havitupi nguvu. Havitupi kwanza tupende nchi yetu, havitupi nguvu ya kusema tujipende kwanza sisi wa Afrika, tujiamini kwanza kama tuko watu wa nguvu sana. Havitupi tukuwe na imani ya kusema wana sisi wana Mungu wetu ni hivi, Mungu wetu alikuwa hivi, alikuwa mzuri, tulikuwa tunaishi vizuri. Mungu wa babu zetu tukiomba mvua inyeshe, mvua inanyesha. Mungu wa babu zetu hatukuwahi kukosa chakula. Hapana. Ndio vitu vyote wazungu walivifichika. Wakatia nini yani watuandalia nini ya kuonyesha kama wababu zetu walikuwa warozi, walikuwa mashetani, walikuwa wanaabudu mashetani. Walikutana maana yake hadi leo kuna Waafrika wenyewe unakutana maana yake wanasikia haya kusema lugha ya kwao kijijini kwao, anasikia haya kuzungumza lugha ya kijijini kwao, anasikia haya yani kupanga mtoto jina ya kijijini kwao. Utaona chuki, yani kwanza sisi kwanza tukajichukia kwanza, tukajichukia. Ukutana make majina wamoja waanza kuwa wanaitwa Pascal, wengine waanza kuwa wanaitwa Emmanuel, unaona, wengine wanakuwa wanaitwa kama ni Francine, Helen, zile majina zote majina za wazungu. Wamoja wakawa wanaitwa sijui kama ni Asmani, Ismail, Ibrahim, unaona. Vile vyote havikukuwa vyetu, ni vitu vinye walituletea wenye walitugabula. Hadi sasa mkutana manake chuki ilishakuwa, hatujiamini yaki tena. Mzungu alituonesha ili tukuwe na maisha mazuri, utumike, inabidi tupitie kwake. Mzungu aligundua sisi tuli make civilization yetu ilikuwa kubwa zaidi. Hadi leo wazungu wanaikubali kama yetu ndio ya kwanza, lakini wanaifichikaka. Masomo mwezi kubisoma, inabidi kufanya utafiti, pengine hata mu YouTube mwanzo mkatafuta mkaviona, lakini ni vitu ambavyo vinafichikiwa. Mzungu anatufundisha kama mwenye ameanza kisabati, kisabati lugha nyingine ya Kifaransa wanaita matematiki, mahesabu, kisabati. Ukutana maana yake wanatuonyesha kama wenyewe ndio wameanza kisabati, ila kiukweli sio wazungu ambao wameanza kisabati. Kisabati wa Afrika ndio wameanza mambo ya mahesabu. Uko unaona yote make mzungu anakuonyesha, inabidi make tu tumuwaze yeye, tumtegemee yeye mu vitu vyote. Mzungu Anakuja anakwambia ulikuwa na matatizo, inabidi kumtafutia, yani umtafute yeye, yeye ndio mwenye, yani yeye ndio atamaliza matatizo yako. Uko naona? Pia wakaenda juu zaidi hadi katika imani ya watu, wanasema bwana, juu ufike mbinguni, ufike fasi moja hivi, inabidi upitie kwa nani wetu, kwa babu wetu sisi wazungu. Unaona? Wayahudi inabidi maanake useme jina la Yesu, uamini Yesu, njo utafika mbinguni, na ndo ukimuomba yeye utapata vinye weye unahitaji. Uko naona? Wengine kama ni Waislamu inabidi ukuwe Muislamu, inabidi uombe kama ni yani mtume wao kama ni Muhammad mwenye alisema ni hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, inabidi yani uamini vile. Kama uamini vile, Mungu atakulunguza. Mungu tuna kumoto umeota ishaka maana wanakuonyesha kama Mungu ni mtu mwivu wa hasira, Mungu ni mtu mwenye na wivu na watu, yuko na chuki na watu. Ukifanya kitu kidogo tu kibaya inabidi akuadhibu. Bila hivyo lomba msamaha mbio mbio tu, mbio mbio vile vile vile. Uko unaona? Sasa unakutana maana yake tunakuwa hatupendani. Kwa sababu gani? Tunaaminia kama wale wengine ndio wenye wako na ufunguo wa matatizo yetu. Iko katika imani tupitie kwao. Kita kupata makazi tupitie kwao. Ndio kinye kinafanya ni Waafrika tupendane. Tunaangalia hiyo historia yetu sisi wa Afrika. Tuangalie sana historia ya Wachina. Wachina wazungu wamekuja China kama gisi nana walikuja Afrika. Ndio gisi wazungu wamekuja pa China. Wamekuja na hiyo vitu ya kusema mwe inabidi muamini mtume wetu Yesu hivi na hivi na hivi. Sawa. Sasa mwe wenye mnasema tumwamini Mungu wenu mwe Yesu, mbona tena mwe ndo wenye mko mnatesa watu, mko mnapiga watu benye banakatala, mko mnabapiga fimbo, mnabatesa, mnawafanizia nini, amutapita hapo ule Mungu wenu hivi. Unaona? Bashinwa bakaangalia mapolitike kama demokrasia vitu gani. Kweli Bashinwa wenyewe wameteseka kama sisi tumeteseka na wenyewe wa China. Wachina wakalamuka wakasema bongo, sie wababu zetu walitufundisha ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi vingine Mungu anatuletea tunaona kama ni kututawala. Wanataka kama tutawale. Uko unaona? Bongo. Sisi tunakatala. Washinwa wa China wakaanza kufukuzana wazungu. Kufukuzana wazungu, vita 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 vita. Wazungu wakatoka mwa hii nchi hii wanasema nchi ya China. Juu China yani iko na manani, iko na maili, unaona. Sasa wazungu kama kiwa Portugal walikuwa kamata Macau, Waingereza na wenyewe walikamata Hong Kong, Waamerika wakakamata Taiwan, unaona. Washinwa wakasema kama shakamata kule hakuna shida, sisi tunajifunganiana kwanza sisi yani tuelewe kwanza vitu gisi biko. Washinwa wakajifunganiana, wakasoma kwanza vizuri kwanza, wakasema tusome kwanza yani ikwe make ni mtu moya akwe make na make sisi wote milioni tukwe na akili ya mtu umoya sisi wote. Wakasoma wote kwa masomo, yani ni hivi, hakuna étranger kufanya hivi, hakuna hivi na hivi na hivi, tupendane sie, tufanye hivi na hivi, tutaweza tu. Washinwa kweli waliteseka na wenyewe juu wazungu na wenyewe wakasema sasa tuwakomesha, wakafanyia embargo. Washinwa walitika kufa na njala, lakini wakasema bongo sie hatupendi ile mabitoria ya madini, hatupendi ile mademokrasia yenu, hatutaki hivi na hivi na hivi, sisi tuko wakomunista wakia hivi hivi. Washinwa wameteseka, ni sacrifice ambao walifanya, ambao sisi wa Afrika hatujakubali kuteseka, tunaogopa sana kuteseka, ndio maana mpaka kwenye kitu kile tunateseka. Mshinwa akasoma akasoma akaelewa kila kitu kyote, mwisho akaanza kufunguka mshinwa polepole. Sasa anafunguka, watu wote washinwa wote ashabatayarisha, bako tayari kufanya kazi. Uko naona kama uko Étranger ukitaka kufanya kitu fulani, wanajua wana hapana, hivi vitu tushavipitia ndani, wanakatala. Ukitaka kufungula kanisa hapa hivi, vitu makanisa tunavijua, tunakatala. Mataki ONG hiyo ONG fulani, hii hapana, toka hii sawa. Facebook, okay, mfungule. Mimi bana Facebook, hapana, mfunge Facebook hapa chini, Facebook haitumikaki. Sijui YouTube inakuya, tunaona YouTube na yenyewe itaribishi. Unaona vitu vyote wana control wa China hapa hivi. Uko unaona? Sasa sisi wa Afrika hicho kitu hatuna nacho, ndio maana wazungu wanatukanyaga sana. Tushakuwa ni wapole kama kondolo, tukiteseka bakitutesa wazungu tunasema hakuna shida, yeye peke Mungu, yeye peke anajua, Yesu yeye peke ndo anajua siku na saa atatugomboa vitaisha. Unaona? Kufuatana make na ewa gisi walitufundisha ewa. Watu wanateseka. Wazungu wanakuja mwinchi yenu, wanakamata, wanachimba dhahabu, vitu gani wanapeleka, wanaanzia kama ni mining nini vina hivi na hivi. Wanafanya make miaka na miaka huko wanasomba mali ya nchi yenu, wanakata miti tu vinaenda. Watu hawaoni, wako na macho lakini hawaoni kama vitu huko vinaenda, mali ya nchi iko naenda, na serikali iko inawasaidia wazungu kwa kupeleka vitu vyote. Juu ile serikali ni ya wazungu, kile serikali sio yetu. No. Sasa kama gisi mulisikia mwanzo gisi nilianza ya kusema kama mzungu alikuwa anachagua makia mtoto mzuri, mpole, mwenye kumsikiliza, ndio mwenye anaambia wana wewe tunakupatia kazi, kuna chunga watu hawa. Na serikali ndio gisi iko. Wale wa rais wenye tuko nao pale vile mkiti, wao wanatumikia make faida ya wazungu. Mzungu anachagula na anasema we ikala mwa hiki kiti, utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Inabidi ufanye make wenye mzungu anakuambia. Usitaki kuwafundisha na taifa lako mambo ya kweli. Ukitaka kuwafundisha wanakataa. Utasikia kama ni UNESCO, kama UNESCO inakataa. UNESCO inakataa, nasema hapana. Ukifundisha watu wako hivi na hivi na hivi na hivi, zile madiplome zote zitakuwa zina kazi. Wewe wafundishe lugha ya Kifaransa ama wafundishe lugha ya Kiingereza, wafundishe historia ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Waafrika wengine hatujui historia za nchi zetu, lakini tunajua historia nyingi za wazungu, za nchi za wazungu. Uko unaona? Unakutana maana yake baliweka mtu mweko pale atembelee masheria zao. Ule mtu kama kilamuka akikuwa na akili ya kusema naona hapana, vitu haiwezekani, inabidi nchi yangu niitengeneze iende hivi na hivi na hivi, ule mtu wanamuua. Uko unaona? Sasa tunajikutana tushakuwa make taifa dhaifu, dhaifu yenye haipendani, kwa sababu bashatugawa mu vyama, mu madini, mu kabila. Uko unaona? Na wakafanya kitu kama hivi tujichukie, ya kuonyesha kama mtu mweusi alikuwa kama ni mtu wa ovyo, alikuwa wanasema mtumwa. Mtu mweusi ni mtumwa, walikuwa watumwa, bababu zao walikuwa walozi, wachawi. Inakufanya yake hamujipendi, hatujipendi, hatujiamini. Ndio maana unaona Afrika tunaishi hatupendani. Ni vitu vinye wazungu wapeke ndo wanajua vinye walifanya ili tukue hivi tusipendane. Sasa kutaka vitu viishe, inabidi manake tukue, manake tutafute kujua historia yetu, historia yetu. Tukijua historia yetu tunapendana sisi wa Afrika. Kama mzungu akishakuja kutuchonganisha tunasema hapana, hatutaki. Hatutaki. Unaona? Tunakuwa na kitu kimoja. Ndio maana maki wa China wanaendelea. Mzungu akisema akuja wagabule wenyewe hawakubali. Uko unaona? Sasa ni vita kubwa, sio vita ndogo. Ni vita ambayo itachukua mamiaka na mamiaka juu iishi. Itaisha. Sio kusema eti Afrika itabakia iko tu chini tu. Itaishi. Leo ile ma Afrika za kule juu, ile ma Benin, ma Senegal, ma Mali, ma nini ziko zinalamuka. Ile ma Afrika ziko, wale wa Afrika hizo nchi wako wanalamuka, washaelewa mzungu gisi iko.
Na Waafrika wengine washaelewa mzungu gisi iko pata make na ujio wa mshinwa gisi anakuya, wanaangalia mshinwa anasema lugha yake, anajaminia vyote. Pia mshinwa anatuibia siri ni hivi na hivi na hivi, unaona? Ndio sasa hivi Waafrika wanaanza lamuka, wanaanza lamuka, wanaanza lamuka. Sasa utalamuka, ndio sasa tunaanza kusoma make lugha yetu. Kama gisi unaona wa Maafrika zingine zingine wanaanza kusoma lugha yao sasa. Yaani mnapata elimu kwa lugha yenu. Kama tunasoma pata elimu katika lugha yetu, tunajua utamaduni wetu, Afrika tulikuwa kaaje zamani, itatupatia nguvu, kwa sababu wazungu na wenyewe nguvu zao zinaishi. Ndio kitu kenye watu wanapaswa kujua, nguvu ya mzungu iko naishi. Wazungu wenda wanakuwa wadogo sana. Ile siasa yao kuzala mtoto mmoja, mtoto wawili, leo wazungu wako wanaisha, wako wanaishi. So Afrika tu tunakuwa wengi, Wahindi ni wengi, Wachina ni wengi. Sasa dunia iko natoka ngambo ya wazungu iko inamia ngambo ya Asia na Afrika. Sasa kwa taka bibadilike, patakuwa vita kubwa, patakuwa pakakuwa vita kubwa. Sijui kama vita italeta madhara gani, lakini itakuwa ni vita kubwa sana, kwa sababu Amerika inaenda napoteza nguvu. Na waza sasa itapoteza nguvu, sisi wa Afrika sasa tutaamuka. Wale wa rais wabaya wa kutumikia faida ya wazungu wataenda wanatoka toka mainchi, wataenda wanaisha juu Afrika na wenyewe watu wako wanalamuka, wako wanalamuka, vitu vitakuwa vizuri. Mimi nawaza hicho ndio kinafanya sisi wa Afrika tusipendane. Kama kisi nilivyosema mwanzo, vinaanza ni kuma masomo. Kuma masomo ndio wanaanza kututengeneza, kutufanya tukue wadhaifu, tusipendane, tupende make taifa lingine. Tafanya ingine video nizungumzie kabisa historia ya Afrika, kwenye Afrika ilikuwa zamani na historia ya Afrika yote hiyo miaka 6,000 na tazungumzia hiyo historia, sio leo. Leo kwanza nazungumzia kuhusu kwa nini Waafrika tupendane. Inaanzia kwa masomo, makanisa, muvyama, pale ndio tuko tunagawana gawana, hatupendani, hatusongi mbele. Kama utakuwa na cha kuchangia na wewe kuhusu hii yenye mimi nazungumza, kama utakuwa na wazo lako, ama kama unaona kwenye nimesema vibaya, unaweza ukaandika pale chini, nitafuatilia, pengine na mimi inaweza kaniongezea akili, tutajua nini ya kufanya ili tupate kujua tunaenda aje. Unaona, tufanye aje ili tupendane, tufanye aje juu tukue kitu kimoja ili Afrika isonge mbele. Basi nakuomba sana jiandikishe katika chaneli hii, kwa sababu kila inga tuna vipindi vya mpya tukizungumzia kuhusu sisi wa Afrika, jinsi tunaweza tukaendelea katika kazi, katika mambo yote, ili Afrika na yenyewe ipate kuwa juu mu miaka ya mbele. Basi tukutanane kule juu.